Ishu nyingine ambayo nataka tuiongelee ni miradi. Jamani, tumepokea fedha nyingi kweli kweli za miradi. Ili tuweze kutekeleza miradi ifikie, tumalize kwa wakati, lazima mtendaji wa kata afanye kazi ya ziada. Jamani, kama tunavyofahamu mtaala umebadilika. Sawa? Kwa hiyo serikali yetu kama kawaida huwa inajiandaa mapema. Kwa hiyo tunajiandaa kuwapokea wanafunzi walioko darasa la tatu ambao wanaenda kuishia la sita, ambapo na la saba watakuwepo. Kwa hiyo watamaliza kuingia na form 1 watoto double, darasa la sita na la saba. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba sasa hivi tunajenga sana madarasa ya elimu sekondari. Ni maandalizi ya kuwapokea watoto ambao wanaenda kumaliza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima tuongeze madarasa. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tukasimamie tumalize haraka ili tuweze kupokea wanafunzi. Ukiangalia shule pia za form 5 na 6 zimeenda kuongezeka. Shule zote ambazo tunaenda kuzijenga sasa hivi zinatakiwa zipokee wanafunzi Januari. Kwa hiyo ni lazima Disemba shule iwe imeisha kujengwa. Mfano shule ya Mwambani ambayo inaenda kujengwa ni shule ya mkoa. Kwa hiyo ni lazima iishe, taka tusitake, iishe na wanafunzi wapokelewe na walale shuleni, kwa sababu ni shule ambayo pia ni ya bweni. Ukija tuna shule mpya pia Maweni, tunajenga hapa karibu na shule ya msingi Maweni, shule ya msingi, shule ya sekondari iko barabarani, nayo inatakiwa ipokee wanafunzi Januari. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kusukuma sisi kama watendaji wa kata, sawa, kusaidia kila iwezavyo tuweze kufungua hizo shule, na tutaweza kufungua kama mtaweza kushirikiana na walimu ambao wamepokea zile fedha ndani ya shule zao, kwa sababu mtendaji wa kata hapa unajua kabisa kwamba shule hela ya shule ile imeingia wapi. Kwa hiyo najua mmeshaanza vikao, nafahamu hilo, hata Mwambani mmeshaanza vikao, hela inajulikana imeingia wapi. Kwa hiyo jamani, tukasimamie miradi iishe. Lakini issue nyingine, tuendelee na ushirikiano. Sawa? Tuendelee kushirikiana na tupendane. Mimi naendelea kuhimiza sana neno la kupendana, kwa sababu msipopendana hata kazi hamwezi kufanya. Kama wewe hapa mtendaji wa kata, labda hao watendaji wako wa vijiji wote uongei nao, hivi utafanya nao kazi kweli? Hamwezi kufanya kazi. Lakini kama mna upendo ndani yenu, mnaweza kufanya kazi, kwa sababu hata hamna mtu ambaye anaweza kukubali mtu fulani aharibikiwe. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi naomba tukafanye kazi, na mimi tutaenda kufanya kazi. Una changamoto yoyote usikae nayo huko, sawa? Mwambie afisa utumishi, umeona kwamba hii nimeshaisema sana kwa afisa utumishi imeshindikana, wewe niandikie hata message tu, mimi nitakujibu, nitakwambia njoo tutatue. Sawa jamani? Mimi nawatakia kila la heri.